Mnamwona kijana wetu anapendeza? Turudie tena, anapendeza. Ndio mheshimiwa diwani wetu hapa, si ndio? Kuna uongo huo? Nani hatompigia mke? Nani hatompigia kura? Nani atakayempigia kura mheshimiwa huyu? CCM oye! Jamani, nina neno la kusema, niseme? Niseme?
Sio kawaida watu.
Huyu Himidi amezaliwa na muona. Huyu kijana wenu amezaliwa na muona, kwa sababu kwao ndiyo kwetu. CCM oye! Nilimtabiria akiwa mdogo kwamba huyu atakuwa mkubwa huko mbele, kwa sababu alikuwa na nidhamu toka akiwa mdogo, alikuwa na upendo. Tukitaka kumtuma chochote tunamtuma yeye, na ndio maana mpaka sasa nyinyi mnaweza kumtuma chochote, si ndio? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haya, mwanangu Himidi, hii halaiki yote inakupigia wewe. CCM oye! Hii halaiki yote inampigia Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio jamani? Hii halaiki inampigia Baba Levo, si ndio jamani? Mama Samia Suluhu Hassan oye! Tuinue mikono aone jinsi tuli watu wa Kitongoni. Mama Samia Suluhu Hassan, kura zote si zako.
Vipi? Ah, vipi? Ah, nashukuru Mungu huko
Na Baba Levo,
hapa. Mimi nipo kwenye mkutano huko. Ah, nipo pembeni.
kura za Himidi zitakuwa za kufurika, si ndio jamani? Za kufanya nini? Za kufanya nini? Asante sana.
CCM oye! Naomba mwanangu Saidi ingia kwenye stage. Naomba watu wote tuliokaa chini, wana Kitongoni wote, nataka tupate video nzuri, picha nzuri. Wote tuliokaa chini naomba tusimame, wote tusimame. Saidi panda kwenye stage, Saidi panda kwenye stage. Side boy. DJ, leta video mari watu wa Kitongoni wachangamke kidogo. Hapana, leta ile nyingine, leta ile nyingine. Leta ile nyingine, mjomba, warushe watu. Hey, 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 hey. Hey.
CCM Kitongoni, au sio?
Hey. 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 Hey, hey. Maji ya moto yamekuwa baridi. CCM tuko juu zaidi. Himid Omary kushinda inabidi.
Himid Omary kushinda inabidi.
Wote, wote, wote Himidi. Wote. Himidi. Himidi. Wote. Yamethibitisha macho. Wapinzani kikulacho. Tuliwapa yote yetu walichofanya, lakini sasa hatuna shaka
Watachopata kutoka chini kwa
wote wote. Oktoba 29. Kitongoni tuungane, tumpe kura Himidi. Moja, mbili, tatu, wote. Wote, wote. Aha, bado, bado.
Bado. Studio, studio, studio. Weka jingine ili tumalize kidogo. Weka ile, weka ile, weka ile, weka ile, weka ile nyingine. Weka ile nyingine ya miradi. Weka ile ya miradi ile. Haya, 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 haya. Kabobo. Naipenda Kabobo.
Ndugu zangu wakazi wa Kitongoni, kwa sababu ya muda naomba tuendelee na mkutano wetu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa. Ndugu zangu, naomba niende kwa haraka haraka. Tulipoingia sisi kama madiwani 2020 mliponichagua, kuna baadhi ya vitu nilibahatika kuvifanya na madiwani wenzangu katika kata yetu ya Kitongoni. Nitaanza kuvieleza kidogo kidogo kwa sababu kuna wenzetu walifanya mkutano juzi pale kwa babangu mzee Mnukwa, wakaongea baadhi ya vitu kama kupotosha. Nitaanza na jambo la kwanza ambalo mwenyekiti wetu wa wilaya wa vijana alilisema. Ndugu zangu, Kitongoni tumefanikiwa katika mafanikio, nikiwa kama diwani wenu, kujenga zahanati yenye thamani ya milioni 130. Walipokuja hawa wenzetu walijaribu kama kukandia, huyu diwani anajisifu kajenga zahanati, kwa nini asijenge kituo cha afya? Aliyekuwa akisema maneno hayo kabla yangu mimi alikuwa diwani miaka 5, hakufanikiwa hata kujenga kichembe cha zahanati. Sasa leo unakuja kuwadanganya watu wa Kitongoni kwamba ukipewa wewe utajenga kituo cha afya cha milioni 600. Zahanati ilikushinda kituo cha afya utakiweza? Zahanati ilikushinda kituo cha afya utakiweza? Sasa leo anakuja kutuambia watu wa Kitongoni yule Himidi alishindwa, mimi mkinichagua tena. Wakati 2015 20 mlimpa nafasi hakufanya. Mimi toka nchi imepata uhuru nimeweza kuileta zahanati. Yeye anaona watu wa Kitongoni ni mambumbumbu, anasema atakuja kujenga kituo cha afya. Huyu mtu ana utimamu kweli? Lakini naomba niendelee. Huyu bwana aliongea pale nilipojenga zahanati, ni sehemu ya watu nimechukua hajalipwa fidia. Ni kweli eneo lile nililichukua na nikaomba wananchi wenye maeneo husika, wakaniridhia, mheshimiwa diwani, fanya au jenga zahanati tupate maendeleo. Watu wote wanaomiliki maeneo yale tulienda nao kwa mkurugenzi wa halmashauri na wapo katika utaratibu wa kulipwa na waliishaambiwa wafungue akaunti namba kwa ajili ya kulipwa pesa zao. Leo bwana Kanjanja, unajua watu wale wanadai toka 2002 kwa sababu eneo lile lilikuwa ni eneo la shule. Mimi nilimega kipande cha eneo la shule kujenga zahanati. Wewe ukiwa diwani miaka 5, watu hawa walikuwa wanadai yale maeneo fidia yao toka mwaka 2002. Wewe ukubahatika hata kuwasaidia kuwafikisha kwa mkurugenzi kuweza hata kufanya hiyo procedure ya kufungua akaunti. Mimi leo nimeshafunguliwa akaunti na muda wote watalipwa, kwa sababu malipo yanakwenda kwa awamu. Wewe unakuja kuwadanganya kwamba yule jamaa hana lolote. Wewe kwenye fidia za ujenzi wa bandari ya Ujiji kuna pesa nyingi uliwadhulumu wananchi na wako hapa na wanakujua. CCM oye! Kwa hiyo nakuomba bwana Kitendawili, leo nakuacha kidogo, nitadili na baba yako dalali. Naomba uwe na nidhamu Kitendawili. Mimi leo nataka nidili na Kitendawili kidogo, alafu nitampiga sana baba yake dalali na mzee wa ahadi. Naomba mnipe muda, nitaongea Kitongoni, alafu nataka nidili na baba yake. Mimi sidili na yeye, yeye sio saizi yangu yule. CCM oye! Lakini kwenye upande wa miundombinu ya elimu, mimi nikiwa diwani 2020-25 kuna mambo nilifanikiwa na ni lazima niyaseme. Shule yetu ya sekondari ya Kitongoni ilijengwa mwaka 2002 wakati wa shule za kata. Shule ile nimeingia ilikuwa haijawahi kupata madarasa mapya, lakini kwa jitihada zangu na madiwani wenzangu nimeweza pale kupambana, yamejengwa madarasa mapya 12 kwa wakati wangu. CCM oye! Lakini pale kwenye shule ya sekondari ya Kitongoni tumeweza kuleta karibu milioni 17 na laki 5. Tumejenga matundu mapya 9 ya vyoo. Toka shule ile imejengwa ilikuwa haijawahi kupata matundu mapya ya vyoo.
Kuna watu wanaweza kaona kama ni jambo dogo, diwani unaongelea matundu ya vyoo. Yeye bwana Kitendawili alishindwa katika miaka 5 kujenga hata tundu moja la choo. Kwa hiyo tukiyasema haya tunasema kwa kinywa kipana, kwa sababu yeye 2015-20 huyo jamaa alipewa nafasi ya kufanya hata kujenga tundu moja la choo wala darasa moja. Mimi sekondari nimejenga madarasa 12, lakini baada ya kujenga hayo madarasa tuliweka pia madawati kwenye kila darasa yasiyopungua 40. Kukawa bado kuna upungufu wa madawati katika shule yetu ya Kitongoni ya sekondari. Nilitafuta chini ya mwenyekiti wangu wa wilaya Mzee Mwilima, tukapata milioni 10, nikapeleka meza na viti 166 sekondari ya Kitongoni. CCM oye! Na siku ya kwenda kukabidhi hivyo vitu tuliongozana na mwenyekiti wa CCM wilaya na alokuwa mkuu wetu wa wilaya kipindi hicho Bwana Salum Kali, tukakabidhi kwa wazazi pale meza na viti 166. Kitendawili, naomba uje hapo useme lini upeleka hata dawati moja na meza. CCM oye! Katika elimu shule ya msingi 2020-25, mimi nikiwa diwani wenu nimefanikiwa kuleta pale pesa chini ya madiwani wenzangu hawa milioni 266. Milioni 266 hizo milioni 110 ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mbili za walimu na nyumba mbili zimeishaisha, walimu wanaingia muda wote kukaa kwenye nyumba za kisasa. Lakini milioni 156 ni ujenzi wa vyumba vya madarasa. Tunajenga katika shule yetu ya msingi shule maalum ya chekechea ya watoto wetu wa Kitongoni, na itakuwa shule hiyo na uzio. Kwa hiyo tumeanza na madarasa mawili, tutaweka uzio, vyoo, watoto wetu wa Kitongoni watakuwa na special nursery school yao pale. Anayetaka kuthibitisha hilo aende pale, atakuta mafundi wako site, ujenzi unaendelea. Lakini shule yetu ile ya msingi, kwa maana ya shule ya msingi ya watoto, tumejenga madarasa mawili mapya yanaendelea pale. Tumeleta pesa za vyoo milioni 12 na laki 5. Kuna wakati nimeenda pale 2023 niliona hadi aibu, watoto vyoo vilivyojengwa 2002 vimeharibika, wakawa watoto wanaenda hadi kujisaidia katika nyumba za majirani. Huyu jamaa 2015-20 mlipompa kuweza kubadilisha chochote kwenye miundombinu pale. Tumetafuta pesa na walokuwa madiwani wenzangu, tukapeleka pale milioni 12 na laki 5. Leo ukiingia pale unasikia fahari, lakini hawa jamaa walivyo mazwazwa. Kuna mtu mmoja wa chama chao, naomba nimseme leo, anaitwa Risasi Sema Saba. Risasi alikuja kutembea kwao Kitongoni. Alivyokuja ni mtumishi pale kwenye mahakama kuu ACT Wazalendo Dar es Salaam. Mimi ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, namtaja kwa kinywa kipana. Alienda pale shule akapiga mpaka picha vile vyoo vya zamani vilivyoharibika ambavyo vina cracks. Kwa hiyo akawa anatupa kwenye mitandao kama kuikashifu serikali ya sisi na diwani iliyokuwa madarakani. Nikamwambia brother, wakati unapiga hizo picha, sogea upande wa pili wa majengo ya shule, nimejenga vyoo vipya. Hizo picha unazopiga za zamani unamkashifu kaka yako aliyokuwa diwani wa ACT 2015-20. CCM oye! Alivyozunguka nyuma akakuta vyoo vipya akapata aibu. Hawa watu ni watu wa kucheza na akili za watu. Kwa hiyo mimi niwaombe, sisi Kitongoni hatuna deni na CCM. Upande wa elimu, kwa mambo yaliyofanyika, ni lazima tupige kura za kishindo. Naenda haraka haraka. Machinjio ya Ujiji, huyu jamaa kwenye mkutano wake na bwana Ahadi walisema machinjio yamejengwa na wao. Ndugu zangu, wakati zimetoka pesa za UNCDF milioni 180, pesa zile zilileta kidogo ucheleweshaji wa ule mradi. Mimi nilipoingia nilikuta pesa ziko kwenye akaunti ya halmashauri. Shida kubwa ilikuwa ni eneo, na hadi leo ninavyoongea namuomba radhi mzee mwenye eneo lile. Sisi tulipoenda kama madiwani wapya 2020-25, kuna mwananchi ambaye nyumba yake ndiyo ya mwisho kabla ya kufika kwenye machinjio alisema, Mheshimiwa diwani, hamwezi kujenga hapa machinjio, hili ni eneo langu. Nikamuuliza mzee, eneo lako kivipi? Baba yule akasema, naomba mnisikilize kwa makini wanaosema machinjio ya Ujiji yeye na bwana Dalali wameyajenga, naomba niseme leo kwa kinywa kipana. Mzee akasema, eneo hili niliuziwa na nina hati. Mzee alinionyesha mpaka hati ya kumiliki eneo lile. Sisi ikabidi tumuulize ulilipataje? Akasema diwani aliyokuwa amepita hapa 2015-20 alileta wapimaji eneo lote hili la huku chini mpaka kule aliwapa jamaa zake wengine, sio anaitwa Disco, sio Mchiriku, sio nani, mnawajua.
Akapima eneo lile 2017 18. Jamaa kwa kuwa ni diwani akaleta kampuni yake ya kijanja, wakapima eneo la machinjio wakampa mzee. Ilibidi mimi nifanye maongezi naye, tukaenda kwa mkurugenzi, wakati ule akiwa ni bwana Mwaimu wa Pangani. Mkurugenzi akakubali kuingia naye mkataba wa kumpa pesa, eneo halmashauri tulinunue kwake. Leo unakuja unasema machinjio yamejengwa na mimi wakati wangu, wakati eneo lililojengwa machinjio wewe uliacha umeuza. CCM oye! Sasa huyu alouza hadi eneo la machinjio leo anaweza akaja kuwadanganya nyie kwamba anastahili kuwa diwani wenu tena. Namshukuru yule baba yangu yule hajalipwa, lakini nitasimamia malipo yake. Mwenyezi Mungu amsaidie apate pesa zake akiwa hai, aenjoy maisha yake. Lakini tunaomba tukwambie bwana Kitendawili, watu wa Kitongoni sio wajinga. Uliuza eneo letu na lazima tutadili na wewe. CCM oye! Ukiacha machinjio, bandari ya Ujiji, ndugu zangu, yeye na bwana Ahadi walikuja hapa wakawadanganya kwamba Zitto alienda kuomba kwenye ubalozi, sijui ni wa Sweden, sijui ni wa Uturuki, pesa za ujenzi wa bandari ya Ujiji. Na maneno haya aliyasema kwa kinywa kipana pale, akanitamka kwa jina, waulizeni hawa kina Imidi wamefanya nini? Bandari ya Ujiji nimejenga mimi. Ndugu zangu, leo nimekuja na begi la vitabu, mnisamehe tu. Mmekiona hichi kitabu? Hichi kitabu ni ilani ya nini? Ni ilani ya chama gani? Chama cha CCM. Sasa mimi nikisoma itaonekana mimi nawaletea usanii. Naomba nyinyi wenyewe mnichagulie mtu mmoja asiye amevaa nguo za CCM aje asome hapa. Nichagulieni mtu mmoja. Kakangu njoo. Kaka njoo. Njoo kaka. Wewe hujavaa nguo za CCM, njoo usome hapa. Naomba afunue ukurasa wa 90 wa 86 ujenzi wa bandari katika ziwa Tanganyika. Ndugu zangu, katika ilani ya CCM 2020 CCM ilisema itajenga bandari zote kuzunguka ziwa Tanganyika. Katika ujenzi huo wa bandari hapa. Katika ilani hiyo ya CCM, rais wetu alinadi ilani akisema kwamba CCM chini ya ilani yake itajenga bandari zote katika ukanda wa ziwa Tanganyika. Kaka, kama umefika, naomba usome. Mimi naomba nikae mbali sionekane na kupanga. Naomba usome hapo. Anzia hapo juu usome. Tujue nani kajenga bandari ya Kibirizi, nani kajenga bandari ya Ujiji. Ni Zitto kupitia ubalozi wa Sweden au ni CCM kwenye ilani? Tuendelee kaka.
Ukurasa wa 86 kifungu namba 5, bandari za Ziwa Tanganyika. 1. Ujenzi wa bandari ya Karema. 2. Ujenzi wa barabara bandari ya Kagunga. Ujenzi wa gati za Kibirizi, Ujiji, ofisi ya mkuu wa bandari Kigoma.
Naomba uishie hapo hapo kwa sababu ya muda.
Haya, asante sana.
Wewe simama pale, leo utasoma vingi, tusimama pale. Ujenzi wa bandari na gati la Ujiji na Kibirizi na ujenzi wa ile ofisi ya bandari, kama kutoka kwa mkuu wa mkoa unashuka kuna ofisi mpya. Umesema kwenye ilani ya nini? Sasa unataka kuniambia hizi pesa zitoka ubalozi wa Sweden? Bwana Dalali, tunaomba tukuulize hizi pesa zimetoka ubalozi wa Sweden? Sasa leo anakuja mtu anasema thamani ya bandari ya Ujiji ni bilioni 8 za Kitanzania. Bilioni 8 za Kitanzania. Sasa wewe Zitto Kabwe ulikuja na hizo bilioni 8 uliziweka kwenye akaunti gani? Unakuja kuwadanganya watu wa Kitongoni, unahisi ni mabwege. Watu wa Kitongoni wana akili timamu. CCM oye! Naomba niende haraka haraka. Kuna ujenzi wa barabara. Wakati wangu nikiwa diwani, mliponipa dhamana, imejengwa barabara ya Mnazi Mmoja mpaka kule ilipoishia milioni 500 kupitia mapato ya ndani. Juzi huyu bwana Kitendawili akiwa na mkutano wake pale kwa kina Juma Kaseja aliwadanganya wakazi wa Kitongoni, akasema kwamba ile barabara wakati TPA wanajenga bandari, yeye aliwaomba. Ndugu zangu, barabara ile imejengwa kupitia tozo zenu wananchi. Pesa za tozo ndio zimejenga barabara ile, na barabara ile imejengwa na TARURA, sio TPA. Mwambieni bwana Kitendawili awache uongo. Alishindwa kufanya, sisi tumefanya. CCM oye! Naenda haraka haraka. Ujenzi wa ofisi ya kata nimeingia mimi Nilitafuta kumbukumbu za madiwani wenzangu, nini walichokuwa wanahitaji kwa ajili ya watu wa Kitongoni. Miongoni mwa vitu walivyokuwa wanaviomba halmashauri, kuanzia baba yangu mzee Kasimu Mlenda, baba yangu mzee Kasim Zaidi, baba yangu mzee Mtika, wote walihitaji ofisi ya kisasa ya mtendaji wa Kitongoni. Wakati wangu mimi na madiwani wenzangu tumeletewa milioni 64, tumejenga ofisi ya kisasa. Ukiingia pale unahudumiwa na mtendaji, ukiwa unazunguka kwenye kiti unakunywa na kajuisi taratibu, raha kwenda mbele. CCM oye!